Crazy Rocket now available on PMBet.
Utasikiza Bongo Flava, utasikiza reggae. Yaani sidhani kama kuwepo kwa mapiano kunafanya watu eti mtaani wasisikilize reggae au wasisikilize Bongo Flava, no.
Wewe kama producer unakuwa comfortable kuproduce muziki wa aina gani hapo?
Mimi nadhani nimefanya hiti za nyimbo nyingi sana. Hip hop, kiona nimefanya hiti nyingi za hip hop. Nimefanya hit nyingi za Bongo Flava, nimefanya hit nyingi za muziki mingine international, Latin, Afrobeat. Lakini right now nimefanya pia hit nyingi za mapiano. So mimi nafanya muziki yote.
Okay.
Yeah.
Well, ikoje hii kwenye kuchanganya ladha ya mapiano pamoja na Afrobeat pamoja na Bongo Flava?
Cha msingi mimi nataka niwaambie Watanzania kwamba amapiano za Kitanzania huwa zina utanzania ndani yake.
Okay.
Isipokuwa watu hawataki kukubali. Akipiga amapiano South Africa utajua huyu ni South Africa sometimes. Lakini amapiano za Kitanzania kuna watu wanaimba Bongo Flava, ukimsikiza Mbosso, utamsikiza Marioo, utamsikiza nani. Wanaimba muziki ambao ni amapiano lakini kuna Bongo Flava ndani yake. Kwa mfano nyimbo ya Sitaki ya Mbosso ni nyimbo ambayo ukisikia Mbosso kaimba ni Bongo Flava typical, unaelewa sijui. So mwisho wa siku tunafanya music kwa ajili ya mashabiki na watu ambao wanapenda muziki. So mimi napenda kuona kwamba tunafanya vitu vinakuwa vikubwa, vinapendwa. Huwezi ukasema saizi basi amapiano inaua muziki, basi hata wakina Drake sababu ana nyimbo yake nadhani aliandika juzi, producer ni Kabza De Small South Africa, ambaye tuna uhakika kutakuwa na element za mapiano humo ndani. Naona wanakuja kina Swahili, wakina nani, Wiz Khalifa. Kwa hiyo kuna genre ambayo ipo saizi ambayo watu wanaipenda, huwezi kubishana nayo. Yeah.
Okay, by then, one sorry. By then ile idea ya We Zombie ambayo imepatikana katika ngoma ya Shu ya Diamond ilikuwaje ile? Ni Diamond wao mwenyewe aliingizia wakati mna record au ilikuwaje?
Diamond ni bingwa wa intro. Diamond ni yani katika masuala ya intro ni mtu ambaye anajua sana kutengeneza intro, anapenda utofauti. So akifanya kitu leo, zamani zamani watu kwa wameshazoea zombie sijui nini, unajua. Baadaye akaja zombie akabadilisha, akaja saizi kaja na nyingine. So ni mtu ambaye anaweza kudesign idea za tag mbalimbali, kitu fulani kikapata attention kikawa kikubwa. Nadhani wenyewe mnaona kitu tofauti na watu wanakipokea kinakuwa kikali.
Speaking of amapiano, wewe una ukaribu na Marioo, wewe ushasema hauna tatizo na msanii yoyote.
Yeah. Yeah.
Alikiba kwa mara ya kwanza amefanya amapiano yake kwa mara ya kwanza.
Yeah.
I hope umeisikiliza.
Yeah.
Nataka utoe credit zako kwenye hiyo ngoma ulioisikiliza Marioo na Alikiba kwenye amapiano yake ya kwanza kabisa.
Nyimbo nzuri. Nyimbo nzuri. Mimi nimesikiza nyimbo nzuri, production kali, Aba ametisha. Ametisha sound kali. I like mimi muziki yote nasikiza. Nimesikiza hiyo, nimesikiza nyimbo zote zilizotoka. Ni nyimbo kali, nyimbo nzuri, imeimbwa vizuri. Yeah, production nzuri, kila kitu kiko sawa.
Speaking of Alikiba Zombie, Alikiba kuna rumors kwamba ana date na Niffer.
Yeah.
Niffer kuna rumors pia kwamba alikuwa ni girlfriend wako, kwa maana ya ex girlfriend wako. Though yeye alipinga hilo, but nataka kusikia kwa side yako.
Kuhusu nani?
Niffer.
Acha bana mambo hayo, mtuongelee vitu vingine. Yule mshikaji wangu tu, sina mahusiano naye. Sijawahi kuwa na mahusiano naye, yani so mtu wangu kabisa. Ni mwanangu, tulikuwa nafahamiana. By the way, mimi nanunua nguo kwake, so it's nothing else, mambo ya mahusiano na nini, hiyo ni vitu vya kitoto tu.
So relationship status yako ikoje?
Mimi niko taken. No.
Basi asante kwa muda wako.
Thank you, thank you.